So say yes, say yes, say yes.
Ndugu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, wakati watu wote wakimfurahia na kumpenda Daudi huko Yerusalemu, mke wake Mikali alikuwa akimdhalau, akiachukulia poa mafanikio yake. Wakati wanawake wote Pasia wakiwa na hamu ya kuingia katika kasri ya mfalme Ahasuero, walau waguse pindo la vazi lake, mkewe mfalme Malkia Vashti alionyesha kiburi kwa mfalme. Unajua kwa nini naongea haya? Pointi yangu iko wapi? Haleluya. Sio wanaume pekee ambao hawafahamu kuwa wanao wanawake ambao ni wife material, bali hata wanawake wengi hawajui kama wako na wanaume bora. Hili ni kosa kubwa, tena kubwa sana la kiufundi ambalo wengi ulifanya katika kipindi cha usichana wao. Huwakimbia wanaume wenye malengo yao na kuwa na wanaume wasio na future, wale wavulana mashalobalo wanaotambia fedha za wazazi wao na kutembea na magari ya baba zao. Haleluya! Mara wanapotambua muda umeenda, ndipo huwa desperate na ndoa na hata wasiwe na clue yoyote. Lakini nawaambieni, Mungu wa mbinguni hata hacha wanaume wanaomtegemea yeye wadharauliwe. Haleluya! Mungu akamreplace Abigaili, mwanamke mwenye roho yake nzuri, kuwa mke wa Daudi badala ya Mikali. Pia Mungu akamreplace Malkia Esther kuwa mke wa mfalme Ahasuero badala ya Vashti. Pale utajapojiona wewe ni wa juu au unamdharau mwanaume uliye naye, Mungu anakureplace faster. Haleluya, anakureplace faster. Linapokuja suala la kuwa na life partner, omba sana hekima. Haleluya. Nao wakasema, basi tumuite msichana mwenyewe tumuulize. Wakamwita Rebeka na kumuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Naye akajibu, nitakwenda. Mwanzo 24 mstari wa 57 mpaka wa 58. Mungu akusaidie ewe binti, uwe na hekima ili ubavu wako asipate tabu kukupata. Haleluya. Naitwa Clayton Joseph Ntanga, kijana shupavu mwenye hekima ya Mungu. Napenda kuwafundisha maisha kupitia mahusiano. Haleluya. Siku njema.